Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachoelezea maisha ya watu mbalimbali waliopata kulitumikia kanisa, waliopata kuwa mashuhuri ndani ya kanisa, kipindi kinachoeleza mahali mbalimbali ambapo kanisa limewahi kupita, namna ambavyo kanisa hilo limewahi kuimarika katika hayo maeneo. Kipindi kinachojaribu kuelezea vitu mbalimbali vinavyotumika na vilivyopata kutumika ndani ya kanisa, nini maana yake na matumizi yake. Leo katika historia ya kanisa tunaangazia historia ya Mathayo mtume mtunga Injili anayeadhimishwa tarehe 21 ya Septemba ya kila mwaka. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa idara ya habari Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Karibu. Mathayo alikuwa mtume na mtunga Injili. Katika Injili yake kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya 9, tunasoma kwamba alikuwa mtoza ushuru. Hebu tusome kama ilivyoandikwa. Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Mathayo aliitwa na Bwana wetu Yesu Kristo awe mtume. Lakini waandishi wawili wa Injili takatifu, yaani Marko na Luka, wanamuita Lawi, kama ambavyo Luka mtakatifu amemwandika katika Injili yake sura ile ya 5 aya 27, nayo ninaisoma. Baada ya hayo akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha yote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Lakini bila shaka tunaona kuwa Mathayo ameitwa katika majina mawili, yaani Lawi na hilo la Mathayo. Lakini Mathayo alikuwa Myahudi kwa asili na kwa kuzaliwa. Papias, askofu wa Hierapolis, Asia Ndogo, panapo namo mwaka 60 hata 130 AD, anaandika kwamba Mathayo alikusanya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo katika lugha ya Kiebrania. Mapokeo ya kanisa hunena ni yeye aliyeandika Injili iitwayo Mathayo Mtakatifu. Eusebio, askofu wa Kaisaria, panapo mwaka 260 na mwaka 340 AD, anaandika kwamba Mathayo aliwahubiria Wayahudi na kwamba aliandika Injili yake kwa ajili ya Wayahudi. Mapokeo mengine husema kwamba Mathayo alihubiri huko Uhabeshi na Uajemi akafariki huko. Hii ndiyo historia fupi ya Mathayo Mtakatifu aliyepata kuwa mtume aliyeitwa na Kristo kwa ajili ya kulitumikia kanisa. Tunaweza kujifunza yapi kati ya haya? Jambo la kwanza, tunaona jinsi ambavyo utayari wake ulikuwa hata alipoitwa na Yesu Kristo kwa ajili ya kumfuata. Si rahisi watu walio na kazi zao kuacha shughuli zao kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli nyingine ambayo kwa wakati mwingine unaweza usio umeielewa vizuri kama ni shughuli ya namna gani. Mathayo wala hakuambiwa kwamba anakwenda kufanya nini kwanza. Jambo la kwanza, Yesu alimwambia nifuate. Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru ni kazi kubwa sana ambayo pengine inaweza kuwa alikuwa na maslahi makubwa sana katika namna ya mwilini, pengine ya mshahara ama portion na namna nyingine yoyote. Kama tujuavyo, kila mtendakazi amempasa kupata ujira katika kazi anayoifanya. Lakini Mathayo alikwenda kuitikia wito pasipo kujua anakwenda kufanya jambo gani. Lakini kutokuwa kwake na wasiwasi kutupe somo na kwetu pia. Tuwe tayari kuitika wakati ufaao na usiofaa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Pasipo kuangalia nafasi tulizonazo, vyeo tulivyo navyo, elimu tulizonazo na namna nyingine yoyote tulionayo. Mungu anapotuita kwa ajili ya kusudi lake tuweze kuitika. Tunapozungumza habari ya kuitika katika utumishi, si kwa kuwa wachungaji, kuwa wainjilisti, kuwa maaskofu na vyeo vingine vya juu ndani ya kanisa, bali katika majukumu ya kawaida ya kulifanya ama ya kuhubiri neno la Mungu. Maana tumeagizwa kila kiumbe kufanya kazi ya kuhubiri habari ya Mungu huko ulimwenguni. Mathayo anatufundisha juu ya habari ya utii pasipo kuuliza uliza maswali mengi, hasa linapokuja jambo la kumtumikia Mungu. Lakini Mathayo alinyanyuka na kwenda kutii. Historia yake inatuambia alihubiri Injili huko Uhabeshi na Uajemi, maana aliondoka mahali ambako si pa kawaida pa kwake alipokuwa amezoea kuishi, akaenda kuhubiri mahali pengine pa mbali kabisa ambako sio nchi ya kwao. Tunapaswa kwenda mbali kwa ajili ya kuhubiria wengine pasipo kuangalia umbali, pasipo kuangalia watu hao tunaokwenda ni wa namna gani. Tunapaswa kuangalia kusudi la Mungu kwa ajili ya watu hao ambao tumeitwa kwenda kuwatumikia. Lakini liko jambo lingine tunaloliona kwa Mathayo. Anasema aliandika injili yake kwa ajili ya kuwasaidia, ama maandiko yanasema aliandika kwa ajili ya Wayahudi, watu ambao hapo awali walikuwa hawaamini juu ya habari zake Kristo. Pamoja alikuwa akiwaandikia watu hao, tuwasoma injili yake hata leo, ya kwamba injili iliyokubalika na kuingia katika Biblia Takatifu, ambayo ni sehemu ya mafundisho yetu pia, inatufundisha kwamba hata walio karibu nasi tunapaswa kuandikia ama kuwaeleza habari za Mungu aliye hai. Basi mambo haya machache yatoshe kuyasoma na kuyatambua kutoka kwa Mathayo aliyeitwa kuwa mtume na mtunga injili, ambaye yeye hakuionea haya injili yake Kristo, aliitikia wito na kusimama kwa ajili ya kumhubiri Mungu aliye hai. Asante kwa kusikiliza historia fupi ya Mtume Mathayo na mtunga injili aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, aliyeandika Injili ya Mathayo Mtakatifu, injili iliyo ya kwanza kabisa katika kitabu cha Agano Jipya, unayoipata katika kitabu cha Agano Jipya. Historia hii fupi ya Mathayo mtunga injili unaweza kuipata katika kitabu cha kalendari yetu Maisha ya Watakatifu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu John Paul, askofu wa South West Tanganyika, Kanisa Anglikana Tanzania, tarehe 4 Mei mwaka 1996, lakini kikafanyiwa marekebisho na Baba Askofu James Barnaba Almasi, askofu wa Dayosisi ya Masasi, tarehe 22 Mei 2015. Asante kwa kunisikiliza na kufuatilia kipindi hiki cha historia ya kanisa. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Idara ya Habari na Mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Anglican TV kwa vipindi bora na vizuri vitakavyokufurahisha, vitakavyokufanya uwe imara kiroho, kimwili na kiakili, vitakavyokusaidia kulijua kanisa na kujua habari za Mungu. Tafadhali subscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.